Wengi sana wanapenda kuwa juu ya watu wengine. Hii nikiwa na maana kwamba kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanapenda kuwatawala watu wengine, na hali hii ya utawala inatokea kwenye maeneo mengi sana. Inaweza ikawa kwenye mahusiano, inaweza ikawa katika eneo la taaluma, unakuta mwalimu na mwanafunzi, lakini pia unaweza kukuta ni eneo la kazi, unakuta bosi na mfanyakazi au wafanyakazi kwa wafanyakazi. Lakini pia unaweza kukuta katika eneo la mahusiano, wapenzi au wenza, kuna hali hii ya kukandamizana. Sasa kuna watu bado wanaamini ili wao waendelee kuwa juu ni lazima wahakikishe kwamba wanawagandamiza watu wengine na wao waendelee kuwa juu. Sasa kuna mbinu ambazo huwa wanazitumia kuhakikisha kwamba wao wanaendelea kuwa juu. Mbinu ya kwanza ni kwamba mtu anapohitaji kugandamiza atahakikisha anaiondoa hali ya kujithamini, atahakikisha anakuondolea wewe hali yako ya kujithamini. Kitu cha kwanza, ili mtu akutawale ni lazima avunjevunje, ni lazima aharibu kabisa ile hali yako ya kujithamini. Kwa hiyo unapoona mtu anakufanyia kitu, unapoona mtu anakuambia neno lolote, unapoona mtu anakutendea kitu chochote kile ambacho kinakupelekea wewe kujihisi kupoteza kabisa hali yako ya kujiamini, ni lazima ufahamu kwamba hiyo ni mbinu inayotumika kukugandamiza, ni mbinu inayotumika kukufanya wewe uendelee kuwa chini. Kitu cha pili ambacho watu wanapotaka kukugandamiza huwa wanakitumia ni kwamba anakutengenezea mazingira ya utegemezi. Yaani kwenye hatua hii mtu anachokifanya ni kwamba atahakikisha anatengeneza mazingira kukuonyesha kwamba bila mimi wewe huwezi kuendelea, bila mimi wewe huwezi ukasonga mbele, bila mimi wewe huwezi ukapata kazi, bila mimi wewe huwezi ukafanikiwa kwenye kitu unachokitafuta, bila mimi wewe huwezi ukakutana na watu fulani. Yaani atakujengea mazingira ya utegemezi kuhakikisha kwamba bila yeye wewe huwezi ukapiga hatua yoyote mbele. Na hiki sio kitu kizuri na sio kitu sahihi kabisa, kwa sababu tunafahamu ni Mungu pekee ambaye huwa tunamtegemea kwenye kila kitu. Sasa inapofikia mahala mtu anakujengea mazingira ya utegemezi, ni kitu kibaya sana kwenye maisha. Ni vizuri kufahamu njia hii, kwa sababu unapofahamu kitu ndipo utajua namna ya kutoka. Lakini kitu cha tatu ambacho mtu anakitumia kuhakikisha anakukandamiza ni kwamba atahakikisha anakutenga na watu ambao wanaweza kukupa msaada. Yaani mtu huyu anachokifanya ni kwamba atavunja uhusiano na marafiki zako, atavunja uhusiano na wafanyakazi wenzako, atavunja uhusiano na ndugu zako, atahakikisha umebaki peke yako, ili utakapofika muda ambao utahitaji msaada utakosa. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja atakuwa tena hayupo, kila mmoja atakuwa yuko mbali na wewe. Kwa hiyo utakosa huo msaada na itabidi umwangalie yeye, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye alikujengea mazingira ya utegemezi. Kwa hiyo unapoona dalili kama hizi, mtu anakutendea au anafanya vitu vya aina kama hii, ni lazima utambue kwamba mtu huyu ana lengo la kugandamiza. Kwa sababu unajua kwenye maisha kila mmoja wetu kuna wakati huo unafika tunahitaji msaada kutoka kwa watu wengine. Sasa unapofikia hatua mtu anakutenganisha na watu ambao wanaweza kukusaidia katika nyakati ngumu, ni hatari sana na unatakiwa uwe makini sana kwenye eneo hili. Lakini kitu cha tatu ambacho ni mbinu ambazo huwa zinatumika kuhakikisha kwamba mtu anakugandamiza ni kwamba kila wakati atakuwa anakukumbusha mambo yaliyopita au atakuwa anakukumbusha makosa yako ya nyuma. Ni kweli kabisa binadamu kuna wakati tunakosea, ni kweli kabisa kuna wakati tunaanguka, kuna mambo tuliyatenda nyuma ni mambo mabaya sana na huwa hatupendi kuyakumbuka kwa sababu ni mambo ambayo yanaumiza sana mioyo yetu, ni mambo ambayo hatukutarajia kuyafanya, lakini kutokana na mazingira ya kipindi hicho tulijikuta tumefanya. Sasa unakuta mtu huyo anayafahamu, anafahamu hizo siri zako, au pengine sio siri, kila mtu anafahamu. Kwa hiyo anatumia yale madhaifu yako ya nyuma kukugandamiza. Hata ukitaka kuongea kitu anataka kukuonyesha kwamba wewe huwezi ukasema chochote, mimi najua mambo yako, wewe huwezi ukafanya kitu fulani, huwezi ukasema kitu fulani, ninajua mambo yako, ushawahi kufanya hivi, ushawahi kufanya hivi. Kwa hiyo anakujengea, anapokukumbusha yale mambo ya nyuma, lengo lake ni kwamba ukose nguvu ya kuongea, ukose nguvu ya kufanya kitu chochote katika eneo ambalo limewazunguka. Sasa mtu wa aina hii ni mtu mbaya sana, kwa sababu lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anakugandamiza na yeye aendelee kuwa juu. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu mbinu hizi ambazo zinatumika na watu wengi sana katika maeneo mengi sana kuhakikisha kwamba wanakugandamiza. Sasa kitu cha kwanza, ili uondokane katika tatizo hili la kugandamizwa, kwanza unatakiwa kufahamu, ni lazima ufahamu, je, ni kweli nipo katika hali ya kugandamizwa? Unaangalia mbinu ambazo huwa zinatumika na watu katika eneo ambalo limekuzunguka, unaangalia, je, mtu huyu ana lengo la kunigandamiza? Baada ya kufahamu, then ndipo unapotafuta njia sasa ya kuisha unatoka katika eneo hilo. Asante sana, mimi naitwa James Atilio.